Kuna jambo moja ambalo ningetaka kulisema jioni ya leo. Imekuwa ikisumbua watu wengi sana. Na ni katika kibibilia kitabu cha Mathayo sura ya 7 aya yake ya 7 inayosema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama kuna aya ambayo imetumika vibaya ni hii. Watu wamekuwa wakiomba, wanafunga, wengine wanafunga hata siku 7, wengine siku 21, hata wengine siku 40 wakifunga. Wengine wameenda katika dry fasting, wengine wameenda hata katika mfungo kamili, na wengine hata wamekuwa wakijiepusha na vitu kadhaa kadha, lakini hawajapata matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajaelewa aya hii wala hawajatambua maana halisi ambayo Yesu alinukuu katika aya hii. Ninapoenda katika aya hii imetaja mambo matatu: kuomba, kutafuta na kubisha. Hii inamaanisha ya kwamba maombi sio kila kitu. Kuna kazi ambayo unatakiwa umwachie Mungu afanye kwa upande wake, na kuna kazi ambayo inatakikana wewe binafsi ufanye kwa upande wako. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna wakati unastahili uombe, kisha umwachie Mungu afanye kazi, na wewe utoke utafute. Kama ni riziki, ikiwa utaomba leo hivi na Mungu ashukishe gunia nzima, labda la mchele ama la mahindi ama la maharagwe juu ya dari yako, pap, ujue huyo si Mungu, ni shetani, kimbilia maisha yako. Ikiwa utaomba alafu pesa zianguke pap kwa meza yako ama ingie kwa M-Pesa pap, bila kutarajia, bila kujua hata imetoka wapi, huyo si Mungu, na Mungu hafanyi kazi hivi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo ni jukumu lako baada ya kuomba Mungu akufungulie njia. Unapoondoka kwenda kutafuta riziki hiyo, Mungu anakupatia kile unachotafuta. Kwa hivyo usiombe tu na ukome hapo, bali uombe na uanze kutafuta. Na unapoona ya kwamba kuna mahali unatafuta na milango inafungika, inabidi uchukue hatua ya tatu ya kubisha. Na unapobisha utafunguliwa, unapotafuta utapata. Kuna wale ambao wanaomba juu ya mchumba, unaomba juu ya maisha mazuri, unaomba juu ya kazi. Tafadhali, unapoomba nenda tafuta. Kama ni ajira, andika applications, nenda ukibisha katika maofisi, nenda tafuta. Kama ni mchumba, omba, lakini anza kutafuta ili Mungu akuelekeze. Usiombe tu na kukaa udhani ya kwamba ile mahali ambapo ungetafuta Mungu atakutafutia. Mungu hana wachumba mbinguni, wako hapa duniani, wako kwenye makanisa, wako kwenye mashirika mbalimbali, wako kwenye biashara zao, watafute huko huko mahali walipo. Usikae tu na ukadhani ya kwamba Mungu atakuletea kila kitu. Jambo la mwisho, lazima ubishe. Ukiona mlango huu haufunguki, bisha lile lingine. Ukizidi kuambia Mungu, nifungulie milango hiyo, nipatie kibali, ili ninapoenda kutafuta nipate, ili ninapoenda kubisha ukaweza kupata. Hebu na Mungu akupe hekima, Mungu akupe maarifa, ili kila kitu unachotafuta ukipate, na kile kitu anachoombea Mungu akujibu. Omba maarifa, omba macho yafunguke, na pia omba uweze kupata kibali popote uendapo. Mungu akubariki.